Hongera, hongera Mama Samia Suluhu. Asante sana. Wewe ni mama shujaa. Makofi kwako. Congratulations kwa Kisungu, kwa Kiswahili hongera sana. Maana umeshinda uchaguzi wa Tanzania kwa asilimia 97%. Asilimia 97. Yaani umechaguliwa. Kongole sana mama, wewe ni mama zaidi ya wamama. Maana nini? Sahii Tanzania kubali mama ameshinda kura. Sasa tutoe toa mawe kwa njia, fungua kila mahali, tuchape kazi. Maana mama shupavu, Mama Samia Suluhu. Congratulations by the way, for the first time. Mawe, mawe. Ningepata bendera ya Tanzania ningepitiza tu hivi. Nisema hongera Mama Samia Suluhu kwa sababu sasa nimeona pale umeshinda na umeshinda uchaguzi wa huru na haki. Uchaguzi wa huru na haki. Sasa najua kuanzia saa hii maendeleo yataingia ndani ya nchi ya Tanzania. Yes. Maana saa hii mama akirudi, maana ukumbuka kile kipindi mama alikuwa pale, kilikuwa ni kipindi sio chake, ni kipindi cha marehemu. Sasa mama amepigiwa kura yake, ni awamu yake, ni kura zake, ameng'ang'ana, amepigana, amefaulu, ataenda kuapishwa kiapo chake.
Aliapishwa leo.
Nimeona ameapishwa kiapo chake. Sio ile mambo aliapishwa baada ya kifo, hapana. Ameapa kiapo chake. Kuanzia saa hii Tanzania tarajia maendeleo. In fact, congratulations Mama Samia Suluhu. Kongole sana. Kuanzia saa hii najua maendeleo yatakuwa ndani ya nchi ya Tanzania. Na kutoka saa hii mambo ya utekaji wa Tanzania, hakuna utekaji ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii wa Tanzania sasa mumepata mwamba, mama mchapakazi. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Samia oye! Rais amechaguliwa katika asilimia 97, haijawahi kuwa dunia mzima, haijawahi kuwa eti kuna rais amechaguliwa na wananchi na kura ya haki na huru katika asilimia 97. Hiyo haijawahi kuwa. In fact, makofi ni ya mama. Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan, Tanzania oye, mmepata mwamba. Maana saa hii alikuwa anafanya kazi kwa sababu haikuwa awamu yake, alikuwa anakamilisha awamu ya Magufuli. Sasa mama ameanza awamu yake na ameapishwa siku ya leo. So kuanzia saa hii wa Tanzania kutakuwa na barabara salami. Watanzania mtapata maji. Watanzania mtawekewa madaraja. Rasilimali za Tanzania, muko na makaa ya mawe, muko na goldi, muko na tanzanite, muko na madini mbalimbali. Saa hii mama akiingia, akianza kazi kuanzia kesho, najua mama atachapa kazi ki perfectly. Kumbuka misitu ya Tanzania saa hii mnaenda kupata, Watanzania mtapata sasa kazi rahisi na mtapata uongozi.
Wananchi wanyamaza wa
Sasa hii wananchi sasa nyamaza, tusione furugu yoyote, tuone amani, tuone mama, tumpe mama nafasi afanye kazi. In fact, Mama Samia Suluhu, congratulations. Makofi ni yako mama. Umechaguliwa kwa asilimia 97.
dunia mzima haijaifanyika hivyo.
Yani hakuna hata Marekani.
Tangu nchi haijawahi
Marekani haijawahi fanya hivyo. Kenya mali tulipo miamba, superpower haijawahi fanyika hivyo.
fanyika mahali popote.
Hata Tanzania tangu nchi ikombolewe kutoka kwa wahuni, kutoka kwa wakoloni, haijawahi tendeka ya kwamba rais amechukuliwa, amechaguliwa katika uchaguzi wa huru na haki kwa asilimia 97. Hiyo mama ndio hiyo tumekupea. Tumekupea, tumekupea. Sasa akina Tundu Lissu, akina Polepole, akina Heche wataenda kufunguliwa. Kuanzia kesho watafunguliwa.
Watafunguliwa. Na saa hii ni kazi, mama na kazi. Mama na kazi. Tulikuwa hapa na pale, tunatafuta kura, nini. Sasa kutoka saa hii Tanzania ni nchi huru, nchi ya maendeleo, nchi ya amani. Hakutakuwa na utekaji, hakutakuwa na kilio. Wananchi mtakuwa mnawekewa maziwa fridge mpaka kwa nyumba. Unaamuka asubuhi, glass fridge, kunywa maziwa hata glass tatu. Mfereji, ni mfereji by the way. Mfereji wa maziwa glass tatu. Brrrr, poa kabisa, ndio uenda kazi. Sasa mikate itakuwa mnapewa for free. Yaani Tanzania sasa hii ni maendeleo, maendeleo, maendeleo. Kanisa zitafunguliwa, Sasa ile kanisa ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Maana mama sasa hii hataki mambo mengi, anataka achape kazi. Ndiye aache legacy. Legacy kwa Kiswahili sijui nitasemaje. Legacy. Aache historia njema ya uongozi wake. Kama sasa hii tunaelewa ya kwamba mnasema oh, wasia wa baba. Mbona rais mwanzilishi baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere mpaka saa hii ndani ya redio za Kitanzania wanaweka wosia wa baba. Yaani wanaweka Julius Kambarage anaongea, hayuko, alikufa kitambo, hayuko, lakini sauti yake bado imetunzwa kama gold ndani ya nchi ya Tanzania. Anaongea wosia wa baba. Akiongea ndio vingine vinafanya nini? Wanaanza singine. So pia Mama Samia Suluhu anataka kuacha legacy. Naye pia atakumbukwa. Sauti yake pia itabaki iwekwe katika maredio, hata wakati atakuwa amekufa itawekwa ndani ya maredio. So Watanzania, in fact, mlifanya kazi safi, mlifanya kazi safi, uchaguzi wa amani, uchaguzi usio na doa, uchaguzi wenye haujawahi onekana katika historia ya dunia, historia ya ulimwengu. Hakujawahi kuwa na uchaguzi wenye amani kama uchaguzi tumeona katika nchi ya Tanzania. Hakujawahi kuwa na uchaguzi wenye ushindi mkubwa kama uchaguzi tumeona ndani ya nchi ya Tanzania. So congratulations, hiyo ni Kisungu. Kisungu, congratulations kwa Kiswahili, kwa sababu mama anajua Kisungu nayo ni kama hataelewa sana. Kwa Kiswahili, hongera Mama Samia Suluhu. Mitano ndio hiyo sasa imeanza leo. Leo kutoka leo kobole ni mitano. Sasa tunatarajia sasa Watanzania sasa tulia, mpangwe. Maana mama ako na connections. Mama ako na laini kwenda ng'ambo, majirani atawasaidia. Maana mama saa hii, by the way, nimeona paka Waarabu wamefanya congratulation, maana Waarabuni pale mtapata kasi, mtapata mianya, mtapata misaada mingi sana. So saa hii Tanzania ni nchi inaenda kutegemewa sana na inaangaliliwa sana.
Hata Ruto amesema
Hata Ruto nimesikia akisema ataenda kutumana donations, misaada mbalimbali. Misaada ama ni nini? Inaitwa donations, sio misaada.
tutashirikiana.
Amesema kutakuwa na ushirikiano katika Afrika Mashariki. So Mama Samia Suluhu, tunakutakia mema, uongozi mwema. Nimesikia sasa kutoka saa hii hakutakuwa na utekaji. Nimesikia kutoka saa hii hakutakuwa na kufunga makanisa. Kutoka saa hii wa Tanzania for R reconciliation. Wa Tanzania lazima wache pamoja. Sasa saa hii wa Tanzania enda kwa shamba, enda shambani pale, lima, lima mahindi, lima muhogo, enda fanya kazi yenu. Ndugu yangu mama afanye kazi katika hali ambayo iko sawa kabisa. So hatuna mengi leo ya kusema, tumekuja hapa kuambia mama kongole, kongole, kongole. Mungu akubariki, akuinue. Akina Abdul, Mungu awabariki. Akina Kikwete, Mungu awabariki. Akina Ridhiwani, Mungu awabariki. Akina Komanda, Komando Muliro, Mungu awabariki. Akina Fande Mafuele, Mungu awabariki. Akina huyu mkuu wa jeshi anaitwa aje? Mkunda, akina Mkunda, Mungu awabariki. Tunatakia Watanzania miaka mingi, muishi na amani, muishi kwa pamoja, mshirikiane, mufanye kazi, mchenge nchi ya Tanzania. In fact, kumbuka ni mawe, na haya mawe ni yale tu mawe Mungu ameinua, Niliwaambia Mungu anafanya nini? Mungu katika maandiko matakatifu, ukisoma Biblia, Mungu ameandika ya kwamba wakati Yesu akiingia Yerusalemu, akafika Bethfage, akatumana mwanapunda akaenda kuletwa. So akaambia wale wanafunzi wake ya kwamba mtakapokuwa mnafungua yule punda, labda mwenyewe apatikana, waulize punda mnamchukua wapi? Akawaambia ya kwamba mumwambie mkuu, Bwana anamhitaji. Wakaenda wakafungua, mwenyewe akauliza ya kwamba mnachukua punda yangu wapi? Akawaambia Bwana anamhitaji. Akapanda juu ya mwanapunda ambaye hajawahi pandwa na mtu yeyote. Alipoingia katika mji wa Yerusalemu, watu wakasema Hosana haleluya, Hosana haleluya. Wakajaribu, kuna watu walikuwa walimu, Mafarisayo na Wafarisayo wakauliza, wacha kusema haleluya haleluya hosana. Akasema hata kama mkikataza hao watu wasiseme, Mungu atainua mawe. Mungu atafanya nini? Atainua mawe yanaongea kwa niaba ya hayo. So Mungu pia amependa Tanzania sana. Mungu amependa Tanzania sana. Yaani Tanzania ni nchi ya kipekee. Mungu ameipenda mpaka ameinua mawe. Sasa yeye ndio mawe Mungu ameinua yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Sasa kwa niaba ya Watanzania, Mama Samia Suluhu, congratulations, congratulations. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Najua sasa kuanzia saa hii Tanzania ni nchi tulivu. Tanzania saa hii wale ma activist, wanaharakati walikuwa wanaingia, sasa wataingia. Sasa Tundu Lissu, sasa ile kesi, maana sasa hakuna uchaguzi, Tundu Lissu atakuwa free. Akina Polepole nimesikia wataachiliwa, akina Heche watawachiliwa, wale wa mateka waliotekwa watawachiliwa. Thank you very much. Kumbuka ni mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Like, comment and subscribe.